Kuna watu wenye laana ya wazazi wao, na laana hizi zilikuja baada ya kutamkiwa na wazazi. Wanatamkiwa maneno na wazazi, ndipo miungu ama mizimu inapopata nguvu sana kupitia maneno waliotamkiwa. Umesomaga Methali sura ya 6 na mstari wa 2. Biblia inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa wazazi bila kujua adui anavyofanya kazi, anaweza kumtamkia mtoto wake maneno ya laana magumu. Alafu yule mzazi anakamatwa na ulimwengu wa roho wa mizimu ama miungu, inamkamata yale maneno. Kwa hiyo kuzimu ama ile miungu ama mizimu inapata sababu ya kufuatilia kizazi cha baba huyo, kizazi cha mzazi huyo, ama kizazi cha mlezi huyo. Na ndio maana tulijifunza siku za nyuma, wanajua mahali popote walitamkiwagwa na wazazi, ama wazazi waliharibiwa tu wakajikuta wametamka, ama wakakosea tu wakafikiri ndio wanaonya watoto wao, lakini wakatamka neno gumu, na wewe unalikumbuka neno hilo, na kutoka hapo imekuwa kama mikosi na imepita hata kama ni muda mrefu, lakini neno hilo huwezi kulisahau. Mtu wa namna hiyo anatakiwa ingie toba ya siku moja, na ndipo Mungu atakwenda kukufungua kirahisi, kwa sababu mizimu inapataka nafasi pale ambapo mtu ametamka neno lisilofaa. Ndio maana hapa unaona hapa ni uzao na mzazi. Anasema warehemu ya maelfu nyingi, unawalipa baba uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao. Kwa hiyo inakuwa na halali ya kuwatesa watu. Kwa hiyo unakuta wazazi wana nguvu kwenye vinywa vyao, na mizimu inakuja kupata nguvu ya kuwafunga wale wazazi juu ya yale ambayo wameyatamka.